Dada Salma, kwa upande wako vipi? Umemaliza mkataba wako. Je, umetimiza malengo yako?
Bado kidogo.
Bado kidogo. Na wewe una malengo gani?
Naenda nyumbani mara moja nitarudi.
Nyumbani ni wapi?
Morogoro.
Morogoro. Malengo yako ya ni nini haswa?
Mimi nilisomea ufundi.
Ufundi gani?
Kushona.
Okay.
So yani nilikuwa nataka huku nashona huku naweka na vitambaa.
Okay. Kwa hiyo sasa mtaji bado haujatimia. Kwa maana hiyo utarudi tena kwenye mkataba mwingine. Okay. Vipi bosi wako umemwachaje sasa?
Nimemwacha tu, yupo mwenyewe kwa sasa hivi nilimwacha.
Kwa sasa hivi hajachukua dada mwingine?
Bado.
Wala hajakwambia muendelee? Hapana. Haya, hamna shida. Cha muhimu umemaliza vizuri kazi. Mimi nakupongeza sana.
Asante.
Naamini kabisa kwamba changamoto zipo katika kazi, lakini mpaka mtu ukiona amemaliza mkataba manake ana uvumilivu, ni mstamilivu, lakini pia ni mchapakazi. Bila hivyo ungekuwa umeishia njiani, kwa sababu kuna baadhi ya wadada ambao wanaishia njiani kwa sababu ya uvivu. Wana sababu nyingi. Unajua ukitafuta sababu huwezi kukosa. Kila kazi ina changamoto zake. Hata sisi tungekuwa tunaendekeza changamoto tunazokutana nazo tukazibeba, basi tungekuwa tushaacha hichi kituo, tushakifunga. Lakini tunaendelea kupambana nazo kwa sababu binadamu tumeletewa changamoto ili tuweze kuzitatua. Sasa na nyie mmetatua changamoto mlizokutana nazo mpaka mmemaliza mikataba yenu. Mimi nawapongeza sana.
Asante.
Na hiyo ndio mbinu na njia sahihi ya kuweza kwenda na haya maisha. Utakapokuja kuanza biashara yako ya ushonaji au biashara yako sijui ya duka, ujue kutakuwa na changamoto nyingine utakazozifesi. Kwa hiyo hutakiwi kurudi nyuma. Umeelewa jamani eh?
Ndio.
Kwa hiyo dada Salma, sisi tunakutakia kwanza, tunakupongeza kwa kumaliza mkataba.
Asante.
Sisi tunapenda sana wadada ambao wanatimiza malengo yao. Lakini jambo la pili, tunakukaribisha tena baada ya kwenda kupumzika.
Asante.
Unakaribishwa sana, na kama ulivyosikia habari njema sasa hivi tumewapambania, mishahara imeongezeka. Kwa hiyo ukija tena sasa hivi uendi kwenye traditional 100,000, ni 150,000. Sawa eh? Na imani hata hicho kinawapa nyie motisha kwamba angalau sio mbaya, si ndio jamani?
Sawa. Ndio.
Unajisikiaje kwamba sasa hivi ukirudi mkataba 150,000, unajisikiaje Salma?
Najisikia raha. La.
Unasikia raha eh? Okay, sawa. Na Martha?
Raha.
Unasikia raha? Ndio maana ninasisitiza tena, sisi kama tunawapambania na nyie msituache.
Ndio.
Mnapokwenda kule msipatane tu na mabosi wenu.
Sawa.
Umesikia dada Salma eh? Na wadada wenzenu ambao mnawasiliana nao kama wako kazini huko alafu wanaendelea kinyume na mabosi, waambieni sio vizuri.
Ndio.
Na sio vizuri kwa sababu yetu sisi.
Sawa.
Si Mungu ataendelea kutubariki. Si unaona bado tupo. Ila sio vizuri kwa wao.
Ndio.
Kuanzia bosi naye kwa namna moja au nyingine, kuna namna tu hawezi kubarikiwa. Kuna namna atapoteza kwa sababu yeye anaona kuja kulipia mkataba hapa labda sisi tutafaidi sana, lakini atapoteza zaidi ya zile ambazo angelipia kituoni. Na madada hivyo hivyo, wewe una ndoto zako, unataka ukaanzishe biashara yako, basi ili Mungu akubariki kwenye hiyo biashara na akailinde, hakikisha siku zote watu wote unawatendea wema.
Ndio.
Kila mtu unamtendea haki. Ukifanya hivyo, yani maisha yako siku zote yatakuwa na amani na utakwenda utapiga hatua kubwa kabisa na utafika kwenye mafanikio.
Amina.
Kwa hiyo jamani, mimi nawakaribisha tena, nawatakia safari njema na nawakaribisha tena.
Asante. Asante.
Haya, haya, asanteni.
Asante.
Haya.